Kwanza niwapongeze, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Wamecheza vizuri, wako vizuri. Simba safari hii wako vizuri, hatukatai, wameanza vizuri kama kawaida yao, lakini nataka niwaambie kitu kimoja kwamba Dodoma Jiji, Simba Sport, Kitayosce wote ni washiriki, wote wanashiriki ligi kuu, lakini bingwa mtetezi ni Dar es Salaam Young Africa, Dar Young Africa Sport Club. Nataka niwaambie kitu kimoja. Saa hizi kila mtu anazungumza, kila mtu anazungumza lake, kila mtu ananena lake, kila mtu anapiga stori zake, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Imagine leo Simba simuona wameshinda, lakini shinda yao sinawaona. Umeona kila siku wakishinda huwa wanafurahi, lakini safari hii mimi nashindwa kuwaelewa. Wanashinda lakini unakuta ile shinda yao wanashinda lakini kichwa chini. Kwa nini? Sababu ni nini? Umeona kama wako vizuri, wamesema kwa sababu viongozi wamefanya kila kile linalowezekana kuhakikisha kama Simba ya msimu huu wanafurahi. Viongozi wamewatia wachezaji wazuri, umeshanielewa, kocha ni mzuri Robertinho. Kocha msingi, nachowaomba mashabiki wa Simba wazidi kuwapa nguvu wachezaji wao. Umeona kuna kupanda na kushuka, inapotokea timu inashuka waungane na nini na wachezaji wao. Umeona kwa mfano sasa hivi Simba inashinda, lakini unakuta mashabiki wa Simba asilimia kubwa ni kama hawariziki na matokeo. Sijajua ni nini, sijajua shida ni nini, lakini nataka niwaambie kidogo kitu kimoja kwamba msimu huu umeshanielewa, kwa sababu tumeshajipanga sisi kama Yanga tumeshajipanga na wao Simba ameshajipanga, lakini mwisho wa siku kufika mwezi wa 4 au wa 5 tutajua nani nani bingwa. So kwa saa hizi tunawapongeza, wanashinda, kila kitu kipo vizuri, lakini nataka niwathibitishie kwamba hard way the only way, ni njia moja na ndio njia pekee, kila mmoja lazima atapita. Umeshanielewa? Yanga ni bingwa tena kwa hii system. Yanga mimi na uhakika ni bingwa tena. Umeshanielewa? Yanga ni bingwa tena na nawaambia kitu kimoja. Umeshanielewa? Nawaambia kitu kimoja. Kwa sababu saa hizi ishaonekana kila mtu ili kombe anazungumza lake, lakini nataka niwaambie kidogo kwamba Yanga ndo bingwa, ndo taita wa hili kombe wa muda wote. Umeshanielewa? Yanga ndo taita wa hili kombe wa muda wote tangu enzi hizo mpaka leo. Yanga ndo taita wa hili kombe. Wanajisifia, wanasema wao wamelichukua hili kombe mara nne, mara nne mfululizo, si ndivyo? Wameshinda mara nne mfululizo. Nataka nikupe takwimu kwamba blaza, Simba ameshinda hili kombe back to back mara mbili. Umeshanielewa? Ameshinda mwaka 1976, umeona, mpaka 80 mara ya kwanza. Akaja tena akashinda mwaka 2017 mpaka 2000 na ngapi, mpaka 2021. Yanga amechukua hili kombe back to back mara nne. Na hiyo tuliochukua mara 29 karibuni mara tano ndo sisi Yanga tumechukua hili kombe mara tano. Yaani katika hizo mara 29 tumechukua mara tano, si ndivyo? Tumechukua mara ngapi? Mara tano. So wakae wa kutulia, kama amechukua mara nne, sisi Yanga Afrika tumechukua mara tano.
Yanja uko wapi?
Mara ya kwanza tumechukua hili kombe mwaka 1000, nisikilize, mwaka 1900, mwaka 1900, njoo, njoo, shida nini?
Oya, uko wapi?
Mtu anakunywa mipombe huyu.
Nisikilize.
Huyu sio nani bwana, huyu Yanga. Nyinyi mnamhoji mtu amwangalii mechi hizi hapa kacheza Simba. Nyinyi mnakwenda kumhoji mtu ana makombe mnahoji nini?
Anasema Simba mnashinda kia hamna furaha.
Alo, mwambia si hatuna furaha nani?
Furaha nini?
Nani kamwambia hatuna furaha? Au mpaka tushangilie?
Pointi tatu. Pointi tatu ndio kitu kikubwa. Na klabu ya Simba kwa uongozi wetu wa bodi na uongozi ambao tuliouchagua sisi wanachama wa klabu ya Simba, unajua nini unachokifanya msimu huu. Sisi dhamira yetu ni kuona tunachukua ubingwa wa ligi hii ya Tanzania bara, lakini pia kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa Afrika, lakini vile vile michuano ya Super 8. Simba ni klabu kubwa. Simba tumesajili timu ya uhakika, timu inahitaji ufunguzi na kufunguka, na wanakuja kwa taratibu.
Au bwana, si hata tumuelewe timu gani? Wewe timu yako inacheza sasa hizi uko taifa rafiki yako.
Kwa hivyo timu yetu inakuja bila matatizo. Kwa hivyo wanachama wa klabu ya Simba tuwe watulivu na tuwe wasikivu kwamba Simba ni klabu kubwa, Simba inajua nini inachokifanya.
Janja uko wapi?
Kwa hivyo wachezaji watakwenda kwa utaratibu. Kinachohitajika ni pointi tatu kufunguka.
Ah, mimi ndo natoka huku nakuja.
Simba itafunguka bila shaka. Kwa hivyo linapokuja swala la Simba, sisi tunaizungumzia Simba Sports Club, hatuwezi kuwazungumzia Yanga. Jifikirie kwamba Simba inacheza hapa, yeye anashindwa kuiangalia Yanga Afrika, akaja kuangalia burudani, utasema huyu Yanga Afrika.
Yaani ndugu yangu, kipi kimekufanya uiangalie Simba uache kuiangalia Yanga?
Umeona? Kwa hivyo muangalie watu wa kuwahoji.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Mpira, nisikilize, mpira ni mchezo wa wazi. Umeshanielewa? Hapa leo hakuna mtu anayezuiliwa kuingia hapa. Kuna mashabiki wa Dodoma Jiji, mimi nimetoka Dodoma Mpwapwa. Umeshanielewa? Timu yangu ni Dodoma Jiji. Nimeshakuja kushambulia Dodoma Jiji. Yanga Afrika ni timu ya wananchi, ni timu ya nchi hii. Dodoma Jiji, Dodoma kwanza, Yanga inafuatia hawa wengine baadaye. Nataka nikwambie kitu kimoja blaza.
Hawa leo si wanazungumza. Nataka niwaambie kitu kimoja, wana pressure, wana wasiwasi kwamba msimu huu kwa Simba hii uwezekano wa kuchukua tena kombe haupo. Na mimi nataka nikwambie back to back, narudia mara tatu mfululizo, na kuchukua hiyo Yanga kombe mara tatu mfululizo sio hoja, umeshanielewa? Kuchukua Yanga Afrika, Yanga Afrika. Nisikilize, Simeniuliza, so ameniuliza leo Yanga anacheza kule, kwa nini mimi nazungumza hapa sina wajibu?
Ah, we Dodoma we Yanga.
Sasa kama na wajibu, simeniuliza habari za Yanga.
Unazungumziaje Yanga wakati we Dodoma?
Kama mmeniuliza habari za Yanga, ngoja nizungumze. Pressure yao ni nini? Pressure yao ni nini?
Waoji watu wa mpira.
Leo unacheza kule, unaongoza moja mpaka sasa.
Waoji watu wa mpira.
Nasema hivi, nawashukuru Kafu kwa kutupa mazoezi. Yale ni mazoezi. Yale ni nini? Ni mazoezi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tukishatoka hapa, yale ni mazoezi. Kafu nashukuru kwa kutupa nafasi. Yale ni mazoezi. Raundi ya pili Ligi tunakuja.
Mbona mmeshindwa kucheza ligi? Mbona mmeshindwa kucheza ligi?
Si ligi tunachezeje kati bado? Tufuate process brother, kila kitu ni process. Umeshanielewa? Kila kitu ni process. Raundi ya pili tunakutana na El Merreikh au ile timu ya Kongo. Hapo ndo tutakapojua kwamba nani anajua nani hajui. Raundi ya pili tumeona Simba hii. Raundi ya pili wamecheza na ile nani inaitwa nini? Power Bank. Wanacheza na Power Bank tena raundi ya pili kwa sababu ile Power Bank inaonekana ni wazuri, watacheza tena. Kana nataka niwaambie kitu kimoja kwamba hivi wameyakanyaga. Huu msimu wameyakanyaga tena. Kwa usajili huu na Simba hii inayochechemea, Yanga ni bingwa tena. Na Yanga ni bingwa back to back mpaka 2030, hakuna kulala.
We Yanga au Dodoma?
Yanga Afrika daima mbele, nyuma mwiko.
Huyu Yanga au Dodoma? Huyu Yanga au Dodoma? Nataka kumuuliza kwanza, yeye ni Yanga au Dodoma?
Sikia alichokiongea.
Hamna mtu humu. Tunatakiwa uhoji watu wa mpira. Tafute mtu wa mpira, unamhoji mtu wa mpira, anaongea masuala ya mpira. Huyu anahoji, unamhoji mtu kashika pombe kalewa nini? Tafute mtu yuko soba, unaongea naye.
Anasema Simba mnashinda lakini hamna furaha na timu.
Yeye yupo katika mioyo ya mashabiki wa Simba. Tumecheza mpira mzuri, tumepata matokeo. Kikubwa ni pointi 3 basi. Kwani Yanga lini kacheza mpira mzuri? Kikubwa ni matokeo. Matokeo alama 3 ndo zinakufanya wewe uondoke na ushindi basi.
Ambayo yuko mjini sasa hivi nafikiri kwenye mitandao wapi, lakini mimi siku zote napendaga sosi ya ofisi, yani sosi ambayo itoka moja kwa moja kwenye klabu. Nasikilizia klabu yangu iseme nini, nitasikia Ahmed Ally ndo nitawaambia, nitajua kwamba tumemsajili Msuva. Lakini sasa hivi ni story nyingi zinaongeleka, mara kaonekana na Sandaland mpaka kavaa jezi ya Simba, vitu kama hivyo, na Sandaland ndio ujua kwamba ndo mdhamini mkuu wenye jezi za Simba. Kwa hiyo lisemalo lipo, lakini yote kwa yote mimi nasubiri mpaka uongozi utamke. Msuva ni mchezaji mzuri sana. Mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa anajitambua. Kama akija Simba pia anakuja kutusaidia sana. Mimi kwangu mimi kama Simba watamsajili Msuva, pongezi kwao viongozi wa Simba.
Msuva akiongezeka pale katika dimba, kipi unakiona katika Simba ya kimataifa na msimu huu?
Yaani naona sasa bidi kocha abidi awe mchawi. Yaani akilala usiku akiota, afu yani afanye kuoteshwa na Mwenyezi Mungu, maana leo mpange mfano fulani. Kwa sababu unampanga nani unamwacha nani nje? Yaani kuna Moses Phillips, kuna Miquissone, kuna Msuva, kuna Onana, yaani kuna vurugu. Bado kina Chilunda wako nje ujue. Bado kuna yule Okram bado ana matatizo kidogo ya kiafya toka alivyoumia kwenye mazoezi. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa sana na ina watu wengi sana. Kwa hiyo yote kwa yote kila mchezaji ambaye anakuja Simba kwanza ajue anakuja kwenye timu kubwa. Na anatakiwa aitumie.